Kuna kipindi huwa nafikiria Mungu ametuweka kama ndege ama wanyama, sababu watu wanakufa kama inzi and nobody can stop it. Hakuna mtu anaweza zuia. Nobody knows what is happening. Na nikiongea kuhusu vifo, nikitaja vifo, watu wa Kisumu ninaamini mnaelewa kuliko watu wote. Maana ukweli ni kwamba Luoland watu wakianza kukufa, watu wanakufa mpaka mlango wa mji ama mlango wa boma huwa inafungwa, geti ya boma inafungwa, watu wanahama wanaenda kwingine. Don't we have technicians please? Watu wakianza kufa huwa wanakufa mpaka wanahama. Hilo ni jambo ambalo nimeshuhudia area hii. Na saa zingine nobody knows what is happening. Na mara nyingi sisi wachungaji, the only thing we can do is to go to the graveside or we go and conduct a burial service, because no one was informed and no one was ready and had the power to stop death. Iwe ni kanisa. Baba, mimi nataka mtu somewhere there. I need sound here. I pray. Ninaomba tu sauti hii ongezwe, sauti niongezewe hapa. Sijaita watu huko. Hizi nikiongezewa, nitasikia tu nitasema yatosha. Kama saa hizi unaona ameniongezea sauti. Sikuhitaji hapa my son. Nisikie tu. Mimi naitwa Ezekiel. Hiyo kitu, hiyo speaker iko sawa. Rudi kule. Rudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sauti iko sawa. Kama nitahitaji nitakwambia. Hakuna mtu akona uwezo wa kujua tatizo ni nini, litaondolewa kwa njia gani. Aliyekufa ameenda. Mgonjwa akiangalia jinsi mwenzake amefariki, ikiwa ni Luoland, wanasema jameni, dadako alikufa na hii kansa, na wewe pia umeshikwa na kansa ya titi. Hii kansa imemaliza watu hapa kwenu, wacha tuombe. Lakini wakitoka wanasema dada yetu kiwango kile amefikia ndicho kiwango ndugu yangu amefikia, si alifikia, sidhani kama ataamuka. Baada ya miezi miwili huyo mtu amefariki, ameenda zake. Next online anakuja anaugua HIV. Watu wanasema kiwango alifikia ndio mwingine alifikia. Baada ya miezi mitatu huyo ameondoka, na watu wanapanga makaburi, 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 na hakuna mtu anafahamu tukifanya nini tunaweza tukasaidika. Na pastors wanajua death is the ultimate destiny of everyone. Anakwambia wapendwa, dunia hii sisi ni wasafiri, sisi ni wageni. Uishi ukiwa umejiandaa, unaweza ukaondoka wakati wowote kama ndugu yetu ama kama dada yetu, lakini hakuna mtu anajua siri. Na ukikosa kwenda kanisani, pastor anakuambia wewe siku hizi uji kanisani, ukifa ama shida zikikupata utatuambia nani atakuzika. Lakini kabla sijaenda mbali, pastor anayesema hivyo, ninaomba yeye pia akufe, tuone nani atamzika. Sababu huwezi ukatishia watu na matanga ndio waje kanisani kwako. Amen. Mama Mary siku hizi huji kanisani, mwambieni huwa tunasaidia watu wakiwa na matatizo. Yeye shida itakapompata anajua nani atamzika. Lakini leo hii natamani tufanye maombi fulani tofauti. Kuna mtu ananielewa? Leo tunafanya maombi fulani tofauti kuanzia leo mpaka Jumapili. Uzuri ni kwamba nimeelewa watu wa Kisumu hawako hapa. Kwa hivyo ninahubiri bila kuangalia mtu wa Kisumu. Kama wewe haukai Kisumu na uko hapa, hebu nipeperushie hiyo bendera. Haya. Amen. Kwa hivyo sasa leo hii niko Nairobi. Kuna watu wa Nairobi hapa? Kanairo tuko hapa. Watu wa Western Kenya.
Omwami Yesu afume. Omwami afume. Hebu peperusha bendera ya Western, Kakamega, Funyula, Busia. Hallelujah. Salimia mtu wa Kisumu, mwambie sasa we iko tulia. Mwambie we iko nyamaza, nyamaza, nyamaza kabisa. Amen. Saa zingine mauti yanatupiga na hakuna suluhisho. No one can stop it. Lakini kiwango fulani inanitishia. Ukipata mahali mchungaji anaweza kaomba kansa ikapona, watu wanaita ni majini ndio yako hapo. Mama mwingine jana akasema, Pastor, mimi nilikuja kwako, watu waliniambia ni majini. Kisha mambo yalipoanza kuwa tofauti, nikaambiwa aha, umebeba yale majini ya Pastor Ezekiel, umeleta mahali hapa. Lakini huyo mama anasema, Pastor, mtoto wangu niliyekuwa nimemkujia amepona. Na mwingine ameshuhudia hapa, mtoto wake amepona wazimu. Kama natumika na majini, leo nitawagawia kila mtu. Amen. Amen. Kuna mtu ako tayari kwa ajili ya majini inaitwa Roho Mtakatifu? Kuna mtu ako tayari kwa majini inaitwa Roho Mtakatifu? Shout hallelujah! Yule mama kutoka West anasema, Pastor, mimi kwa watoto wangu hakuna mtu anazaa mtoto kijana. Akizaa kijana, kama ni mimba, mtoto anakufa ama mtoto anatoka. Lakini niliiba nini? Niliiba meza ya Bwana. Nikapeleka Uganda. Leo nimebeba mjukuu mvulana. Hata kama huko kuna wachawi wanaosababisha mauti, wamesababisha upofu, huyo mtoto atapona macho leo, jinsi ambavyo Kristo alimweka ndani ya tumbo. Amen. Maandiko yanasema na mama mmoja aliyekuwa mjane, maana mumewe amefariki na watoto wengine wote wakafariki. Alikuwa anaenda kuzika mtoto wake wa mwisho. Nimechunguza Kenya kwa kipindi fulani, kiwango ambacho single children, watoto ambao wamezaliwa ni mtoto mmoja tu, kiwango kile wanakufa ni kiwango cha juu sana. Ukiona kwa runinga ama ukisikia kwa runinga wanatangaza mtoto fulani, kijana fulani amepatikana amefariki, na alikuwa mtoto wa pekee wa wazazi. Kuna mtu ashawahi kuona hiyo kitu kwa TV? Msichana ameuawa university, ndiye alikuwa mtoto wa pekee wa wazazi wake. Kijana amepatikana amefariki, alikuwa mtoto wa pekee wa mzazi wake. Mwingine amepigwa risasi, alikuwa mtoto wa pekee wa mzazi wake. Ardhi iache kushiba watoto wetu. Ardhi iache kushiba damu ya watoto wetu. Na ardhi ambayo tunaongea nayo ni hii. Hatuna ardhi nyingine. Hapa ndio tulizaliwa na hapa ndio tunaishi. Tutanena na ardhi, hakuna vifo tena katika maisha yetu. Tunaishi, tunaishi na tunaishi. Mama alizika, akazika mumewe na akazika watoto wake wengine. Ikafika siku ya kuzika mtoto wa mwisho, na wale wa kuenda matanga hawakosekani. Na nikisema matanga mtanisamee, lakini nyinyi hakuna haja mnisamee, sababu watu wa Kisumu hawako hapa, ni sisi ndio tuko hapa. Kama mtu ni wa Kisumu, si uinue mkono juu nione. Mtu wa Kisumu inua mkono juu nione. Okay. Yule ambaye sio wa Kisumu, inua mikono yako juu. Mtu wa Kisumu nyamaza, tuko wengi kukuliko. Tulia kabisa. Wewe hiko nyamaza.
Ni fahari mimi kuwa sehemu kubwa ya maendeleo ya uchumi wa nchi yangu.
Kwa watu wachapakazi, sekta ya usafirishaji ni kitu muhimu sana kwenye kurahisisha maendeleo yetu. Na kuhakikishia mimi na Watanzania wenzangu tunatumia magari bora tunayoagiza kutoka SBT Japan kwenye shughuli zetu za uchumi wa kila siku. SBT Japan kwa magari bora zaidi.
Msinipige mawe hapo, nimesema ukweli tu. Ajui nani amefariki, analia hey, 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 hey. Akifika kwa kona anauliza nani amekufa huko? Anaambiwa ni Mary. Mary yupi huyo? Si unajua dada yake fulani? Ah, ndiye amefariki. Amen. Na watu wakienda matanga hawawezi kuhuzunika bure, ni lazima watie tumboni, ni lazima wakule. Kuwe kumebaki ng'ombe ya kusomesha mtu, hakuna ng'ombe, ni lazima wakule washibe. Na wakikosa kula, wakitoka wanasema tulienda na mdomo, tumerudi na mdomo. Mtu aseme amen kama unaelewa lugha yangu. Muulize mwenzako, kwani uko na appetite ya kukula matanga? Unataka uende na pua na urudi na masikio? Unafikiria mtu anaomboleza kifo cha mwenzako, kumbe amekuja kula kwa matanga. Na wale wa kwenda matanga walijiandaa vizuri sana. Wakamwambia mama, mama usijali. Vijana wa kuchimba kaburi nao walijiandaa. Wamama wa kwaya wa kuimba kwa matanga nao walijiandaa. Wachungaji wa mazishi sisi wengine nao tulijiandaa. Msafara wa matanga ulianza kama vile huwa inaanza kwenu. Hatua moja, hatua nyingine, hatua ya tatu. Tunageuka, tunaweka jeneza chini, alafu tunaomba tena, tunageuka right hand. Hatua moja, hatua mbili, hatua ya tatu. Left hand. Weka jeneza chini, tusome andiko. Right hand. Hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu. Right, left hand. Weka jeneza chini. Ilikuwa ni desturi yao. Matanga, matanga, matanga. Then one day Yesu akiwa anasafiri safiri akihubiri injili yake, jinsi ambavyo anasafiri safiri akinitumia mimi leo hii, akafika kwenye mji pale yule mama alikuwa anaenda mazishi. Akaangalia akapata yule mama anaenda kuzika mwanawe wa mwisho. Akamwambia mama, usilie, don't cry. The Bible says, and his heart went to her. Na akawa na huruma. Na huyo mama akamwambia, mama usilie. Na Yesu akaambia wale watu wa kubeba jeneza, simameni. Na akaambia mwili wa yule mtoto, kijana, amuka. Na yule maiti akaamuka akaketi. Yesu akamsimamisha, akaambia watu, mpeni chakula na msiseme. Watu wakageuka wakasema, huyu ni nani? Listen to me. I am preaching. I don't preach Ezekiel. Saa zingine watu huwa wananiudhi wakiniambia, Pastor Ezekiel, tangu nikujue, Pastor Ezekiel, tangu nijue hii madhabahu, hakuna mtu ananijua na hakuna mtu anajua hii madhabahu. Sote tangu tumjue Yesu Kristo wa Nazareti. Msukume mtu mwambie na ubadilishe hiyo statement. Yule mama for the first time na upuuzi wake wa kupuuza injili alikutana na Yesu Kristo face to face. Mimi nimewahi enda Israel once. I stayed there for 1 week. Israel is not that big. Israel na kama Nyanza nadhani hata zinatoshana. So nikaenda Galilaya, mahali Yesu Kristo alifanya huduma yake. Galili na Naini sio mbali. Na Naini na Mlima Karmeli sio mbali. Mlima Karmeli inaweza kuwa ni hii, na Naini ni ng'ambo hii, na Galili iko upande huu. It's just so simple. Hiyo inamaanisha yule mama alikuwa anasikia habari za Yesu Kristo every single day.
Lakini pasta wake alimwambia, mama usijali, hata ukifiliwa nitafanya vile huwa ninafanya, nitakuombea, nitazika mtoto wako. Leo hii utakutana na Yesu Kristo na atafuta chapter ya mazishi na matanga katika familia yako. Aliambiwa, mama usiende kwa mkutano wa Yesu Kristo, Yesu ni devil. Nani ashawahi kusikia nikiitwa PASTOR EZEKIEL na kuna majini? Mimi sio wa kwanza wa kutukanwa. Walisema Yesu Kristo anatumia mkuu wa mapepo. Na watu wanasema PASTOR EZEKIEL hizo nguvu ako nazo ni za majini. Yesu, achilia nguvu zako tena leo, wapone na wapone na wapone na wapone. Walisema Yesu anatumia mkuu wa mapepo anaitwa Beelzebub. Wakamwambia mama, don't go to that crusade. Usiende kwenye mkutano wa Yesu Kristo. Mama akawaambia, sinasikia Bartimayo alikuwa kipofu akaona, nipeleke kijana wangu. Ah, mama, huyo Yesu haendangi kwenye sinagogi yetu. Siku moja nilienda nyumbani kwetu nilikozaliwa, watu wananiangalia hivi, ni yeye. Siku moja nikawatumania habari, natamani nije nyumbani na nilale kanisani, maana nyumbani huko mimi sina nyumba. Usiniambie nijenge, mimi namjengea Yesu Kristo na nitajenga hata ndani ya moyo wako leo hii. Wewe nenda ukajenge nyumba, mimi wacha nijenge injili ya Yesu Kristo. Walimwambia mamangu, huyo mtoto wako hatumuhitaji, hizo nguvu ako nazo mimi sisi hatujui. Nilinyimwa kulala kwa kanisa mahali ambapo nilibatizwa kwa sababu ya miujiza ya Yesu Kristo. Baada ya miaka kama 10 walinialika tena. Miaka kama 6 wakanialika, nikaambia mimi siendi. Viongozi wa kisiasa huko wakasema hata kama hauji tunakutarajia. Kwetu ni island, ni island, kisiwa. Wakaleta feri, feri ikatengeneza mahali pa feri kuketi. Inaitwa nini hiyo? Hiyo. Mahali pa feri to dock, where ferries dock. Na wakatengeneza pia ng'ambo hii, wakaniambia Ezekiel, tumekutengenezea hata kama umekuja na gari, gari itapita. Nikasema mimi siji. Wakabeba tinga tinga wakapeleka kwenye island mahali nilizaliwa. Tinga tinga ikatengeneza barabara mpaka shuleni mahali walikuwa na mkutano, na ikapeleka barabara mpaka kwetu nyumbani. Nikaambia mimi siji. Wakasema mtoto wetu si uje tu. Nikauliza, leo hii mnaweza kumbuka mimi ni mtoto wenu? Mamangu akaniambia si uje tu. Nikaambia nitakuja kwa kukuheshimu. Nilipoingia nikapata wamepanga wagonjwa, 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 wagonjwa. Nikajiuliza, hawa ni wale waliokataa Yesu Kristo wakisema hawaamini nguvu ninazotumia. Na unajua hawapendi kuokoka. Ninahubiri bado wananiangalia hivi, hata wale nilisoma na wao. Vile umesimama huko unaniangalia, waliniangalia hivi. Sababu pastor wake alimuhubiria hiyo nguvu za Mungu ni mapepo. Alikuwa ananiangalia hivi. Then nilipoanza kuombea wagonjwa, nikasema kwanza nataka watu waokoke. Yeyote aliye tayari kuokoka asimame kwa miguu yake. Na kwa simama mmoja na wa pili na watatu na wa nne na 100 na 200 na 700 na 1000 na 2000. Nikasema hawa watu wakiendelea kusimama hivi, ile dini yetu ile itakosa washirika. Maana hawapendi wokovu. Waliokoka wote siku ya Sabato walienda kanisani. Nikasema asante Yesu Kristo, leo hii wote walio kwenye dini ya Sabato wameokoka wote. Lakini kulikuwa na kijana mmoja mgonjwa, mlemavu kuanzia hapa kwa kiuno kwenda kwa miguu.
Nikamwombea hakupona. Nilipoenda kulala kwetu nyumbani, wazazi wake hawakumrudisha kwao, walimleta kwetu nyumbani. Wakaniambia, Pastor Ezekiel hajatembea. Nikamwombea tena, nikamwambia huyo mtu amepona. Kaniambia amen. Hawakuenda nyumbani, usiku walikuwa hapo. Kwa sababu sina nyumba, nyumba yetu imejaa, compound imejaa, nilalala ndani ya gari hapo nyumbani na mke wangu analala ndani ya gari. Nikatoka naenda chooni kujisaidia haja ndogo. Nikirudi nakutana na mama wa yule mtoto kwa giza. Pastor Ezekiel, mtoto wangu hajapona. Kaambia mama, umenishtua. Ni giza, subiri baadaye. Asubuhi saa 12 ako kwenye dirisha ya gari. Pastor, amuka, hajatembea. Nikasema Yesu utanisaidia hapa. Hao watu walikukataa, lakini leo wamekupokea mpaka wananilazimisha kuponya watu. Nikamwombea saa 12. Saa 4 naondoka, yule mama akarudi, bado hajatembea. Nikamwekelea mkono nikamwacha. Nikaingia kwa gari na feri ikanibeba. Na mimi nikarudi Mombasa. Baada ya miezi 6, nyanyake yule kijana alifariki. Kumbe babangu na nyanyake yule kijana ni wa ukoo moja. Akaniambia kuna relative amefariki, nataka kwenda. Nikamwambia it's okay. Akienda anaona mtoto mwingine, kijana mwingine wa miaka kama 17 anamkimbilia. Akaenda akamkumbatia. Akamwambia babake Pastor Ezekiel, unanijua? Akamwambia mimi sikujui. Akamwambia mimi ni yule kijana aliyeombewa na Pastor Ezekiel ikashindikana sikutembea. Nilipokuja hapa kwa wiki 2 nilitembea, nimerudi shuleni niko form 3. Waliamuka kuchelewa. I tell you the truth, kule nimezaliwa watu wamezikwa wengi. Walishtuka kuchelewa. Na kuna watu wanaonisikia na wanashtuka kuchelewa. Amezika babake, amezika mamake, amezika ndugu zake, wamebaki watatu. Na injili inamkwaza. Na hii ardhi imekubeba, imebeba watu wa kwenu. Hapa watu wamezikwa, watu wa kwenu. Wewe umejua ni ardhi tu, ni nchi hii, hapa ndio unaishi. Hapa ndio watu wako wamezikwa. Wengine kwa nchi hii ugonjwa ni kama inafanya experiment kwenu. Kila wakati shetani akija na kansa ni kwenu. Watu wakifa ni kwenu. Diabetes ni kwenu. Accident ni kwenu. Arthritis ni kwenu. Mmezika wangapi? Ardhi haijashiba. Taifa lako halijashiba. Let me warn you. If you are happy that there is someone who will bury you, it is okay. But a dead man is a dead man. Pastor Ezekiel, me, I don't care. Mimi nikifa, pastor wangu atanizika. Mungu hakukupangia ukufe mapema. Umezika wa kutosha. Yule mama alizika na hakuwa na ufahamu. Hadi alipokutana na Yesu Kristo akasema na hili jeneza lizuiliwe hapa. Na leo wanasema magonjwa yazuiliwe hapo. Upone, uishi, yatosha.